KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hapana mwenyekiti, muda.
Haya. Bwana
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mgombea mmoja sawa, kwa sababu ya orodha ndefu ya wabunge kuwa hapa leo. Mmoja sawa.
Na tungependekeza aje Anita.
Anita mwenyekiti. Anita.
Saidi Donge.
Ndonde.
Donge aliyepata kura moja. Donge aliyepata kura.
Tumpe Ndonde aliyepata kura. Mwenyekiti Anita. Mwenyekiti Anita.
Anita. Anita.
Ladies first.
Donge, Donge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumpe Ndonde.
Tupe na Donge.
Mwanamke kwanza.
Anita.
Ladies first, ladies first, Anita.
Ndugu Anita, bila shaka unajua hata wenzako wangesema nini. Tukupe dakika moja angalau useme kidogo kwa niaba ya wenzako, kwa niaba ya wagombea.
Asante mheshimiwa. Kwa niaba ya wagombea wenzangu, mimi Anita Alfan Mgaya, tunashukuru sana na tunawapongeza na muendelee kulipigania nchi yetu. Pamoja na yote, mumsapoti Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika harakati zake zote za kuhakikisha nchi inakuwa salama, yenye usawa na upendo mkubwa. Nashukuruni sana.
Asante sana ndugu Anita. Nadhani tumesema mmoja kwa niaba ya wote.
Jenda, Ndonde, Ndonde. Jenda. Jenda mheshimiwa.
Asante sana.
Donge.
Basi waheshimiwa wabunge,
Anita, namba ya simu.
Waheshimiwa wabunge, tunashukuru sana kwa kukamilisha zoezi hili na wagombea tunawashukuru sana kwa kukamilisha zoezi hili vizuri. Sasa nimuite mbele yenu mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mussa Azzan Zungu, mbunge wa Ilala, ili awe aje hapa ale kiapo cha uspika kwa niaba yenu, cha mbele yenu hapa. Katibu.
Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, ninayo heshima kukuarifu kwamba wabunge wa bunge hili tukufu katika kutekeleza masharti ya ibara ya 84 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamekuchagua wewe Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu uwe spika wa bunge hili. Kwa hiyo basi, kutokana na kuchaguliwa kwako, sasa nakuita wewe Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu uwape viapo vinavyohusika. Karibu.
Mimi Mussa Azzan Zungu nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mussa Azzan Zungu kwa heshima kubwa ninaahidi mbele ya Bunge tukufu kwa nitakuwa mtiifu na mwaminifu kwa nchi yangu Tanzania, na kwamba ninaahidi kuilinda, kuitumikia na kuitetea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nguvu zangu zote na moyo wangu wote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi naapa, mimi nathibitisha kwamba nitatumikia vyema kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu kama Spika wa Bunge, na katika kutimiza wajibu wa cheo hichi nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa Katiba, kanuni za Bunge na sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Bunge. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mussa Azzan Zungu nathibitisha kwamba nitatumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu kama Spika wa Bunge, na katika kutimiza wajibu wa cheo hicho nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa Katiba, kanuni za Bunge na sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Bunge. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, ni Mussa Azzan Zungu, spika mpya wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa nafasi hiyo spika wa Bunge la 13 akisaini baada ya kula kiapo kwa kuchaguliwa kwa kura 378 kati ya kura 380 halali ambazo zimepigwa katika wabunge wote waliohudhuria hapa leo, wabunge 383, na yeye akijizolea kura 378 kasoro kura mbili tu ambazo zimekwenda kwa wagombea wengine wa.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.